Unaona, damu ya Yesu inamsimamisha malaika mauti ndani ya ukoo wako, ndani ya watoto wako. Sasa kama kuna kiumbe mauti alitumwa na jirani yako mchawi, leo anaanza kwenda alikotokea. Ameshaisikia sauti ya mzee wa Yesu. Kiumbe mauti anafunga milango yake. Kama alikaa chumbani anaondoka, kama alikaa sebuleni anaondoka, kama alikaa kwenye mlango anaondoka, kama alikaa shambani kwako anaondoka. Piga makofi kwa jina lake Yesu Kristo Yehova. Sema kiumbe mauti bye bye. Malaika mauti bye bye. Malaika mauti bye bye. Kama unaamini hayo malaika anasimamishwa, piga makofi makubwa. Damu ilimsimamisha malaika mauti. Palipokuwa na damu hakukuwa na mauti. Hiyo damu ni damu ya Yesu. Mbona useme amina? Palipokuwa na damu ya Yesu, kiumbe mauti alifunga milango yake. Palipokuwa na damu ya Yesu, kiumbe mauti alikimbia. Ndio maana mwambia kiumbe mauti aliyewako nyumbani kwako, funga milango kabla wiki ijayo haijatimia hata kuondoka. Kama nikaa chumbani atoke, kama niingia kwenye mlango wa kitanda chako atoke, kama ni wako shambani kwako atoke, kama ni wako sebuleni kwako atoke. Piga makofi! Kusafisha ukoma, kusafisha ukoma.
Kusafisha ukoma. Tunakwenda kunyunyiza maji mara 7 kuonyesha utakaso kamili nukta.
Ndio.
Maombi haya ya siku 7 ni uponyaji kamili mbele ya Jesus only.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.